Msitu wa Eburu wenye upana wa kilomita 87 mraba ni sehemu ya msitu wa Mau. Msitu huu unajivunia aina nyingi ya miti, mabonde, chemichemi na wanyamapori wa kila aina akiwemo paa anayekabiliwa na hatari ya kuangamia anayejulikana kama Mountain Bongo. Ujenzi wa ua kwenye msitu huu uliogharimu shilingi milioni 100 kwa ufadhili wa shirika la Rhino Ark mwaka 2013-2014 umesaidia pakubwa katika kukabiliana na migogoro baina ya wanadamu na wanyama.
Mbeleni hatukuwa tunaona matunda ya kichaka, lakini kwa siku hizi tunaona matunda kwa sababu kulikuwa na kiangazi na tulikuwa tunapita popote, tulikuwa tunaenda kuchoma makaa. Hii msituni tumeshalima, na baada Rhino Ark kuingia Eburu tumeona matunda.
Ua huu uliowekwa nguvu za umeme umesaidia pakubwa kuhifadhi msitu wa Mau ambao umeendelea kutishiwa na shughuli za kibinadamu.
Watu wale walikuwa karibu kama upande ya kina Kianusa hakukuwa nalima kwa sababu ya nguruwe, manyati, lakini kwa saa hii watu wamelima hata karibu na fence.
Zamani kulikuwa kubaya sababu kulikuwa na uchomaji wa makaa, kulikuwa kuna ukataji wa miti, kulikuwa kuna wanyama wanakuja kutusumbua, lakini tangu hii fence ifensiwe hakuna wanyama wanakuja kutusumbua.
Uwekaji ua katika msitu huu wa Eburu ambao upana wake ni kilomita mraba 87 inaonekana kwamba umesaidia katika kuepusha migogoro ambayo ilikuwepo awali baina ya wanadamu na wanyama. Lakini sasa kuna bingwa mmoja ambaye yeye amesalia kuishi msituni humo na anasema kwamba haondoki, lakini anakaa ndani akihifadhi msitu huu. Ilani kama hii, wild animals can be dangerous, haionekani kumtisha.
Mimi ni mzaliwa wa hapa na wazazi bado walizaliwa huku, kwa hivyo hapa mimi niko nyumbani. Unajua mtu akizoea kuishi kwa msitu hakuna wakati unaweza ona tofauti na mahali ingine, juu sijawahi ishi mahali ingine.
Mwanamume huyu mwenye umri wa miaka 46 kutoka jamii asili ya Ogiek anaishi katika msitu huu pamoja na mkewe, wanawe na mjukuu wake. Anajishughulisha na ufugaji wa nyuki akimiliki mamia ya mizinga asili ndani ya msitu wa Eburu.
Mi nafuga nyuki na nilikuta wazazi wangu wakifuga hiyo nyuki, na bado ndio mi nafuga mpaka wa leo, ndio nasomesha watoto nao naye, na ndio bado tunatumia kama riziki kupata mapato.
Anausifu ua uliowekwa kwenye msitu huu na shirika la KFS akisema uwepo wake ni nguzo muhimu katika kuhifadhi msitu huu.
Nikiongea hata nasikiaga kama fence ndio mama ya hii msitu. Juu hii fence wakati iliingia, hii fence ilikuja kusaidia kabisa. Juu hii kichaka ilikuwa na uharibifu mwingi sana. Uchomaji wa makaa, post, kila kitu ilikuwa inabebwa, mianzi. Na sasa wakati fence iliingia ilikuja kuokoa.
Anakubali kutupeleka katikati ya msitu huu kukagua mojawapo ya mizinga yake ya nyuki. Hapa yuko tayari kuvuna asali bila kuvaa magwanda ya kujizuia dhidi ya mashambulizi ya nyuki, akiwa amejihami na bomba linalofoka moshi.
Iko sawa.
Anaanza kazi bila hata uoga. Mwanawe Daniel Maseto mwenye umri wa miaka 16 anaandamana nasi. Mtoto wa nyoka ni nyoka eti.
Kitu ya kwanza nashukuaga bucket, natafuta kiberiti na tena narudi natafuta, kuna vitu ile tunaita ngisimi, hii miti, hii ya miti miti. Hiyo ndio unajitayarisha, unaweka kwa bag, alafu baadaye unaweka kwa bag, unabeba, unaenda kwa mzinga. Ukifika kwa mzinga kama una kiberiti, sana sana wakati wa mvua unakuta kiberiti inaharibika, unakuta tunatumia ile kiberiti ya kitamaduni.
Kufuga nyuki inaleta nini? Yaani tunasomeshwa nayo, yaani ndio kila kitu kwetu.
Maseto, kama watu wengine wa jamii asili nchini Kenya ambao maisha yao yanategemea pakubwa misitu asili, anasema kuna haja kwa serikali na umma kutunza misitu, lije jua ije mvua.
Juu unajua bila msitu hakuna maua na bila msitu hakuna asali. Kwa hivyo tunategemea msitu sana. Watu wa wakati huu Hawaangalii mambo ya kesho, mtu anaangalia wakati wake tu saa ile yako. Na tusipotunza hizi misitu tutajikuta baadaye au watoto wenye watakuwa baadaye watakuta hakuna misitu. Kwa mfano hapa hii msitu kulikuwa na miti ilikuwa inaitwa mtamayo, hizo mared cedar zilikuwa nyingi, lakini ukienda saa hii imebakia moja moja na ni zenye ziko huko ndani mahali watu hawakuweza kufikia.
Sakali Dalmus, KTN News, Eburu, Gilgil, kaunti ya Nakuru.